Kayoko wanaharibu mpira huu ambao umeshakuwa. Tunajivunia duniani sasa hivi Afrika ni ligi namba 4 barani Afrika kwa ubora. Kwa uhozo huu nyinyi wote mmeona penalti mbili za wazi ametunyima refa Arajiga. Arajiga ndio alikuwa man of the match wa leo. Arajiga, Ramadhani Kayoko wana genge lao. Wana genge lao la hovyo ambalo kazi yao kuihujumu Simba. Tunajua. Unaona nzuri? Wafikiria saizi kuna GSM unit ina timu 8 ambao kila siku kazi yao ni kugawa utamu kwa Yanga. Umeona jana wameenda kule Kigoma, kazi yao kugawa utamu kwa Yanga, bao 5. Prison bao 5, si nani bao 5, GSM unit timu 8 na na ligi kuu. Basi hawa genge la waamuzi ambao wameshaandaliwa, lengo la mazumuni ni kuidhulumu Simba ubingwa. Unaona nzuri? Hii mechi haikuwa kufa bao 4 hapa huyu jamaa. Kabisa.
Kwa mchezo huu manake mmesha lose confidence ya kwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Kaka, utachukuaje ubingwa wakati marefari ndio hawa genge lao na genge lao? Yaani TFF na bodi ya ligi wanajiandaa kuwapa Yanga ubingwa. Kwa sababu haya makosa kila siku tunazungumzia. Na kuuliza swali. Mara ya mwisho Arajiga amechezesha mechi ya Simba tukapata ushindi, mechi gani? Kama ipo hapa nakupa shilingi 50,000. Mechi gani? Haipo. Leo umeona zimeongezwa dakika 5, kati dakika 2 sekunde 44. Hajamaliza mpaka sasa namuuliza vipi mbona mpira? Muda umeisha. Kwa sababu kaja na matokeo yake Simba afungwa au draw. Ni marefu wa mchongo hawapaswi kuwepo kwenye hii ligi. Lakini bao TFF wamekumbatia. Inawezekana wananufaika na hichi ambacho wanakifanya.
Kuna mapema sana unalalamika dokta.
Mimi nalalamika na Ngokeri. Unajua maana kulalamika? Maana kulalamika ni kuongea kitu ambacho sio sahihi. Wewe hujaona penalti mbili pia tumenyimwa? Hujaona? Hujaona? Sheria za mpira wa miguu pigwa penalti limo, lakini refa wame Lionel Ateba ame drive kuna wide space, umeona kule kwenye eneo la flank, ameingia ndani kuna inner half space, akafanywa rafu mbaya pena ndani ya box. Refa bila aibu kabisa mchana, hata aibu hana, ametoa nje ya box. Umeona?
Safari hii ni kuelekea katika mchezo wa dabi. Dokta, unadhani kwamba utakuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini inasemekana kwamba mwamuzi ambaye anachoweza kuchezesha dabi ni kama sikosei ni
Ni za Cuba tumenasa. Refa anatakiwa kupewa dabi ni Ramadhani Kayoko, mzee wa Zaburi 5. Unaona nzuri? Mzee wa Zaburi 5. Tunasemaje TFF na bodi ya ligi? Hiyo mechi haichezeki. Hiyo mechi haichezeki. Tunawaambia tu kama Ramadhani Kayoko atachezesha mechi ya dabi, hakuna mechi brother. Haipo. Tunawaambia.
kwamba Ramadhani Kayoko anatumika.
Ramadhani Kayoko ni mzee wa Zaburi 5. Ukuona alichokifanya hapa Novemba 5? Hukuona alichokifanya mechi iliyopita? Penalti za Kibu Denis tatu zote alitoa, alisema sio penalti.
Ni mwamuzi gani unadhani ni sahihi kuchezesha mechi ya Simba na Yanga?
Tatu Barogo, Jenisa Rukaya, refa wa juzi Resmati, umeona maamuzi mazuri. Arajiga sio refari. FIFA wamepoteza beji ya kumpa refari kama huyu, refari wa mchongo. Huyu sio refari, hana hadhi ya kuwa refari kabisa.
Sawa, mwisho mchezo huu wa leo mchezaji gani pamoja na matatizo yote ambayo umezungumza amekubariki katika mchezo wa leo?
Alikuwa ni Elie Mpanzu ndio kuwa man of the match, na wala sio huyo Zidane ambaye ame equalize game. Hapa Mpanzu ndio kuwa man of the match leo. Mechi ilikuwa ya kwetu brother, tumecheza vizuri, tumefanya makosa madogo kwenye eneo la defensive, tuka concede goli la kwanza, unaelewa? Goli la pili tumepanda, umetupress wakafunga. Hatukatai magoli yao. Unaelewa, tukatai?
Magoli yao.
Yalikuwa halali. Tunakataa maamuzi ya referee. Referee anakuwa maamuzi sahihi. Leo tukatoka na ushindi hapa karibia bao 4.
Kwa maana hiyo kwamba Simba inahujumiwa wazi wazi.
Simba inahujumiwa kuanzia bodi ya ligi watuhujumu, TFF watuhujumu na genge la waamuzi watuhujumu. Kama mwamuzi Ramadhani Kayoko kama Ramadhani Kayoko alifanya makosa kwenye mechi ya dabi, hajaadhibiwa mpaka leo. Tafasiri yake nini? Mabosi wake ni TFF. Bosi wa Ramadhani Kayoko ni bodi ya ligi, ni TFF. Walimpa adhabu gani? Hakuna adhabu walimpa. Maana yake nini? Maana yake wao ndio wanamtuma kufanya haya maovu. Kama mwanao anakwenda kuiba kwa jirani yako na wewe haumkani mwanao kwa kufanya dhambi, maana yake mzazi wewe baba na unahusika. Mwanao akiwa mwizi unatakiwa umkanye, usipomkanya manake wewe pia unahusika. Unanielewa vizuri? Ramadhani Kayoko nani anaambia kapewa adhabu gani baada ya mechi ya dabi? Hakuna adhabu. Tumeshangaa juzi kapewa mechi ya Ken Gold na za Cuba zinasema ameandaliwa kucheza dabi, na sisi tunawaambia TFF mechi hiyo haichezeki.
Amuingize timu.
Mechi hiyo tunajua viongozi wa timu yenyewe viongozi wataita timu, lakini timu haitofika uwanjani. Itapotea njia.
Mtaizuia kwa njia ipi dokta?
Itapotea njia. Itapotea njia.
Kwa njia ipi dokta?
Tutasoma dua ipotee njia.
Asante sana.
Labda mtani kuwa juu dokta, hayui wasiwasi kwa Simba Sports?
Hapana kabisa.